10% ya Mama Samia ataizungumza dakika moja Mheshimiwa diwani wa viti maalum Jembe sana. CCM oye! Ndugu zangu, naomba tusalimiane mara moja. Nikisema Chama cha Mapinduzi, mnasema maendeleo kwanza, makelele upinzani. Tena kimya kimya unaweza kwa dharau ukasema makelele Chadema. Chama cha Mapinduzi! Chama cha Mapinduzi! Sasa hapa nina Revocatus Masaki, nina Aziz, nina vilevile na Maiga. Lazima nipate muda waseme hata sekunde nne nne. Lakini kabla ya kuzungumza yote, ndugu zangu, naomba niwaambieni leo Rais wa Tanzania anaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan, anatokana na Chama cha Mapinduzi. Mbunge anatokana na Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa diwani amesimama hapa anatokana na Chama cha Mapinduzi. Leo tarehe 27 tunaanza kuunda serikali ya Tanzania. Maana yake nini? Kama Mtanzania una tochi yenye betri 4, tunaenda kuanza kuweka betri ya kwanza tarehe 27. Na nawaambieni watu wa Masaki, ninawaambieni wa Tanzania, leo mkiamua kuchukua gunzi mkaweka kwenye tochi, mtake mstake diwani ni wa CCM, mtake mstake mbunge ni wa CCM, mtake mstake rais ni wa CCM. Kwa hiyo mkiwawekea gunzi, manake tochi haitawaka Masaki. Manake miradi yote ya DMDP aliyosema hapa mheshimiwa diwani, miradi yote ya visima aliyosema mheshimiwa diwani, yote itahama hapa. Kwa hiyo naombeni watu wa Masaki, badilikeni, chagueni Chama cha Mapinduzi ambacho kinaletea maisha wa Tanzania. Msidanganywe, maisha ndio yalivyo. Mimi wanauliza watu, mnatukompea Tanzania na nchi gani? Hawa vijana waendesha bodaboda wameshaenda Malawi, hawa vijana wameshaenda Msumbiji, hawa vijana wameshaenda Rwanda, Burundi, Uganda. Sasa kama Chadema wanaweza hayo maendeleo, si waende huko wakatawale? Kwa sababu maisha ni yale yale. Lakini ndugu zangu, hawa panua vidole baada ya kupanua akili, walipewa halmashauri na majiji katika taifa letu, waliongoza, waliweza, wameshindwa. Sasa leo watu wa Masaki mjidanganye eti mnaenda kuchagua sijui nani kwa sababu tu ya uongo uongo. Mimi nawaambieni Chama cha Mapinduzi kimekamilika, na Revocatus amekamilika, Maiga amekamilika na Azizi amekamilika. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Alikuwepo rafiki yangu mmoja hapa, yule mgombea, yule kijana yule, ametoa mfano mzuri sana. Amesema hakuna mwanamke anayependa mume wake azae mtoto wa nje. Hakuna Mama Samia anayependa Masaki izaliwe mtoto wa nje. Haiwezekani. Leo tunaleta maendeleo Masaki ya wakina mama, tunaleta maendeleo ya vijana na wazee, alafu anatokea mtu mmoja tu uongo uongo na utapeli. Haiwezekani. Lakini niwaulize watu wa Masaki, hivi serikali ya mtaa ndio kwenda kustaafia? Wakati nakuja hapa njiani, amenipigia mwenyekiti wa Chadema wilaya, akaniambiaje, ndugu yangu, nasikia unaenda Masaki, naomba usimpige mzee wa pensheni. Ananiambia kumbe Masaki wamesimamisha mzee aliyestaafu. Sasa leo mchaka mchaka wa maendeleo 10% ya kina mama, leo mchaka mchaka wa maendeleo ya ulinzi na usalama, leo tumweke mstaafu hapa Masaki, inawezekana? Na nawaambieni kijana Revocatus amekamilika kulinda ulinzi na usalama kwenye mitaa yenu. Revocatus amekamilika kuwasaidieni, na kuna watu mimi nawaambieni wako hapa kwenye vibanda hapa. Sasa chagueni wale jamaa, mnajua hii alama hii, kuna vibanda vitabomolewa. Mwenyekiti wa Chadema ananiambiaje? Ananiambia bwana, ujue tunautegemea mtaa wa Masaki.
Kuna vibanda vya ujanja ujanja pale. Sasa tukiingia, maanake tunapita navyo tunapata pesa. Nikamwambia mwenyekiti, lakini mimi ni Chama cha Mapinduzi, lazima nikaseme. Akasema Yona useme walau tupate mtaa wa Masaki. Nikamwambia hapana, lazima nimpige. Kwa hiyo ninyi wafanya biashara ambao mnajijua, maana yake mkichagua wapiga finga, kwa heri mwalimu. Ni bora mkachagua Chama cha Mapinduzi ili kiweze kuendelea kuwalinda na kuwaleteni maendeleo, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinajali watu wake. CCM oye!
Mtaa wa Masaki, Tuangoma na Masuliza, itifaki imezingatiwa. Niliyesimama mbele yenu naitwa Chikole Abdalla, ni diwani wa viti maalum manispaa ya Temeke, lakini pia ni mlezi wa UWT kata hii ya Tuangoma. CCM oye! Nimeambiwa niongelee swala zima la mikopo. Ndugu zangu wote tunajua Mheshimiwa Rais anafanya kazi kwa kutumia 4R, na 4R ni nne. Ya kwanza ni maridhiano, ya pili ni kuanza upya, ya tatu ni mageuzi na ya nne ni uvumilivu. CCM oye! Nitaongelea swala zima la 4R ya nne ya mageuzi na 4R ya kuanza upya. Wote tunajua Mheshimiwa Rais wetu ni msikivu. Mheshimiwa Rais wetu anatupenda wananchi wa Tuangoma. Tunatambua mikopo ilisitishwa, lakini mwenyekiti na wenyeviti wa serikali za mitaa walibeba ajenda ile ya mikopo kwa sababu mama zetu, dada zetu, bibi zetu na wananchi mbalimbali walikuwa wanalalamika wanahitaji mitaji na kuendeleza biashara zao. Wenyeviti wa serikali za mitaa walipeleka ajenda ile katika kikao cha maendeleo ya kata. Walipofika maendeleo ya kata, Mheshimiwa diwani aliibeba ajenda ile, Mheshimiwa diwani viti maalum aliibeba ajenda ile, ikapelekwa halmashauri. Halmashauri baada ya kufikishwa, tukaichakata, ikabebwa, ikaenda serikali kuu. Hatimaye mama yetu mpenzi, jemedari wetu, kamanda wetu amerudisha mikopo ile 10%. Nani kama Samia? Na bajeti ya halmashauri yetu 2024 2025 tunakwenda kwenye bilioni 53, na tukitoa ile 10% kuna bilioni 5 za mikopo ya wanawake, vijana na walemavu. Nani kama Samia? Lakini cha kufurahisha zaidi, mikopo ile imerudishwa kwa wananchi. Michakato yote, taratibu zote zinaenda kuanzia serikali za mitaa. Ndugu zangu, wananchi wenzangu, tusifanye makosa. Twendeni tukawachagua wenye viti wa serikali za mitaa. Wao ndio wanaobeba ajenda zetu na wao ndio watakaokwenda na ajenda hizo, hatimaye mikopo hiyo kukarimika. Uongo uongo? Ndugu zangu, upande wa pili wanao madiwani viti maalum. Upande wa pili wanao madiwani viti maalum, wanao madiwani wa kata, wanao wabunge, wanaye Mheshimiwa Rais. Tusifanye makosa, tukiwachagua tunakwenda kupoteza ajenda zetu. CCM oye! Lakini la pili, napenda kuongelea swala zima la mageuzi. Mheshimiwa Rais ni msikivu, tunatambua uchaguzi uliopita watu walipita bila kupingwa, lakini awamu hii Mheshimiwa Rais ameruhusu vyama vyote vishiriki uchaguzi, na uchaguzi utakuwa wa haki na demokrasia. Na walivyopewa nafasi wamechukua fomu, wengi wao hawajui kusoma na kuandika. Walivyojaza fomu zile, niseme nisiseme, niseme nisiseme, wengine wameandika wamezaliwa 2022, ukipiga mahesabu wana miaka 2. Jamani, wanatufaa kuwa viongozi? Mtoto atumwi sokoni. Twendeni tukakichagua Chama cha Mapinduzi kwa maslahi ya maendeleo yetu. Wananchi wa